Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kupitia ulimwengu wa taarifa zetu mbalimbali, na sasa nakukaribisha kupitia hapa Dream Online TV niweza kukuletea makala ndogo kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kigusa zaidi kuhusiana na wachezaji wawili, mzungumzie Emmanuel Arnold Okwi pamoja na Meddie Kagere MK14 The Minator. Ilitokea Vinovat, karibu sana nikufahamishe kwa kina. Kama unadhani habari ya mjini ni ushindi wa mabao 8-1 uliopita Simba dhidi ya Coastal Union katika ligi kuu bara, basi umekosea. Kama unadhani ni zile comeback walizofanya Liverpool na Barcelona ama ile Spurs dhidi ya Ajax ligi ya mabingwa barani Ulaya, basi pia ujue umechemsha. Gumzo la sasa ni hatrick mbili za mpigo zilizopatikana kwenye pambano la Simba dhidi ya Coastal Union, huku zote zikipigwa na nyota wa kigeni wa klabu hiyo Meddie Kagere na Emmanuel Arnold Okwi. Ni muda mrefu katika ligi kuu haijashuhudiwa wachezaji wawili wakifunga hat-trick katika mchezo mmoja, lakini utamu zaidi ni mabao matatu ya kila mmoja ya nyota hao wa Simba imefanya kuweka rekodi binafsi ya wachezaji hao. Kagere alifikia rekodi ya Okwi msimu uliopita alipotoa tuzo ya mfungaji bora kwa idadi ya mabao 20 ambayo amefikisha baada ya kufunga hat-trick hiyo juzi katika uwanja wa Uhuru. Pia mabao matatu Okwi amefanya kuandikisha rekodi mpya kwake kwa kufunga hat-trick mbili katika msimu mmoja wa ligi kuu bara, kwani kabla ya hapo alikuwa hajawahi kufanya hivyo licha ya kucheza nchini Tanzania kwa tangia mwaka 2010. Hat-trick hiyo ilikuwa ni ya tatu kwa Okwi, kwani msimu uliopita alifunga moja dhidi ya Ruvu Shooting na msimu huu kapiga mbili dhidi ya Ruvu Shooting na dhidi ya Coastal Union na kusaliwa na tatu amfikia Hamisi Jocelyn Tambwe wa Yanga aliyefunga hat-trick 6. Lakini unaambiwa kasi ya nyota hao wawili si tu imewashutua nyota wanaochuana nao kwenye mbio za kuwania kiatu cha dhahabu wa msimu huu, pia hata nyota wa zamani wameshtushwa, kwani kama majamaa wanaenda kuvunja rekodi iliyodumu kwa muda mrefu katika historia ya ligi kuu. Ndio kama hujui ni kuwa mwaka wa 20 tangu rekodi ya mabao 26 katika msimu mmoja yaliyowekwa na striker wa zamani wa Young Dar es Salaam Africans Mohamed Hussein almaarufu kama Machinga bado haujavunjwa na mastaa wazawa na wa kigeni waliocheza katika ligi hiyo. Machinga aliweka mwaka 1998 na mkali mwingine wa mabao aliyewahi kutamba nchini Abdallah Juma alikuwa akipiga Mtibwa Sugar alikaribia kufika kwa kufunga mabao 25 katika msimu 2005. Baada ya hapo hakuna aliyewahi kusogelea. Kwa kasi Kagere, huku akiwa na mechi nyingi mkononi kabla msimu kumalizika, kwa kile striker huyo anaenda kuweka rekodi mpya ambayo huenda ikachukua muda mrefu nayo kuja kuvunjwa. Kagere na mabao 20 kwa sasa, mechi zao za mkononi kama tatu pia anafanya kwa sasa, huenda akavuka ile ya Machinga, jambo ambalo nyota huyo wa zamani aliwahi pia kukipiga Simba, Bandari, Mtwara na Taifa Stars alifungaga. Meddie Kagere na Bocco pamoja na Okwi ni washambuliaji wazuri, ila wanaweza kuvunja rekodi yangu. Wanatakiwa kuwa na wivu wa kutamani kuvunja, kwani imedumu kwa miaka mingi, jambo ambalo naliona msimu huu. Umuhimu kufanya hivyo kwa kuwa mechi zilizobaki wanaweza kufikia kuvunja kabisa rekodi hiyo na wasipate matatizo yoyote katika mchezo wa saba iliyobaki nayo mkononi. Wakati nacheza nikaweza kufunga mabao 26, soka lilikuwa lilipi kama wakati huu, lakini nilijituma kutimiza malengo yangu na timu kufanya vizuri ambayo yalikuwa yanafanikiwa, na baada ya hapo nafasi ya kufunga zilikuwa zinakuja, ndio nikaweza kufanikisha idadi hiyo ya mabao. Rekodi hiyo inaonyesha heshima ya wachezaji wa zamani, namna ambavyo tulikuwa tunajituma kuonyeshana uwezo uwanjani, tuheshimiana mpira na uheshimu, kwani watu walikuwa wanapata burudani ya maana zaidi.
Kama hujui, nyota wa kigeni aliyekuwa akishikilia rekodi ya kufunga mabao mengi na kumkaribia Machinga ni Juma striker wa Yanga Hamisi Jocelyn Tambwe msimu 2015-2016 alimaliza akiwa na mfungaji bora mabao 21. Hamisi Jocelyn Tambwe aliweka rekodi hiyo baada ya nyota wengine wazaa na nje walikuwa wakiishia kufunga mabao kati ya 17 na 19, huku akijitutumua msimu uliopita kwa kufunga mabao 20. Hata hivyo, ana kitu kimoja cha kujivunia kama rekodi ya mabao 21 kwa nyota wa kigeni akivunja ya Kagere na Okwi. Bado watakuwa na kazi ya kuivukiza rekodi yake tamu ya kupiga hatrick 6 katika msimu yake 6 ya kucheza ligi kuu bara. Abdallah Juma almaarufu kama AJ anafunguka kuwa kudai wachezaji wa kizazi cha sasa wanashindwa kujitambua na hasa wazao, akidai hakuna kitu kibaya kama washambuliaji wa kigeni kufunga wao mara kwa mara kutoa tuzo ya ufungaji bora, huku wazao wakiwa wanaendelea kuziacha na kushuhudia masuala hayo yakielekea kama kawaida. Ninachoshauri washambuliaji wazao wanatakiwa kuwa na juhudi binafsi na timu pia, wawe na wivu maendeleo kutaka kufanya mambo makubwa ili tufanye sisi wakati tunacheza na sisi kuacha washambuliaji wa kigeni wakifanya vizuri wao misimu mingi. Kuhusu ishu ya kufunga na kutaka kuvunja rekodi, Kagere anafungua kwa kudai kuwa alisajiliwa na timu yake. Lengo la kwanza ilikuwa ni kutetea ubingwa huo ili kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini katika hatua ya makundi ambayo walishafanikisha. Uwezekano wa kufunga mabao zaidi mfungaji bora msimu uliopita upo, kwani bado mechi ni nyingi, lakini naweza nisifanye hivyo nikashirikiana na wenzangu Okwi pamoja na Boko ambao nao wana uwezo wa kufunga zaidi msimu uliopita. Hayo amesema Kagere. Safu ya ushambuliaji ya Simba msimu huu imekuwa ikifanya vizuri kazi yao. Mimi peke yangu nina matumaini mmoja wetu ndio anaweza kutoa tuzo ya mfungaji bora. Naye Okwi amesema amejisikia faraja kupiga hat-trick yake ya tatu, akidai imetokana na hali ya timu kuwa kwenye kiwango cha juu na kucheza kwenye mchezo wa ushirikiano ambao tumekuwa tukishirikiana na wachezaji wenzangu kila mchezo. Kikubwa ni ushirikiano kufikisha Simba kwenye malengo muhimu. Na msimu huu kuhusu hat-trick ni mambo yaliyozaliwa tukiwa kwenye mapambano ya kutimiza majukumu ya timu. Hayo alimaliza kwa kusema Emmanuel Arnold Okwi wakati ameulizwa kuhusiana na hilo. Lakini kumbuka kwamba hat-trick hizi mbili katika mchezo mmoja pia zimeibua maswali katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia Dream Online TV, nitakuletea kuhusiana na mkasa huo, kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea, na nitakuletea moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV kuhusiana na mipira waliopewa Kagere pamoja na Okwi ilipotolewa na kisheria ikoje na mengine mbalimbali. Endelea kufuatilia kupitia Dream Online TV, kisha subscribe. Baada ya hapo unapokea taarifa zote zinazojiri kupitia Dream Online TV. Bonyeza alama kengele, baada ya hapo unapokea taarifa zote kutokea hapa. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, check na mimi alafu iwe fresh. Big shout out kwako wewe ambao unaendelea kutufuatilia, cha maoni yako kuhusiana na taarifa hii.